Kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, jamii ya watu wenye ulemavu imewatahadharisha walemavu wenzao kwa makini na wanasiasa wanaotafuta madaraka kwa kutumia mwamvuli wa kundi hilo ili waweze kushinda kwenye uchaguzi huo. Kila ifikapo nyakati za uchaguzi, kundi hilo huonekana kuthaminiwa na kupewa kipaumbele hususan katika zoezi la upigaji kura, lakini huwekwa kando mara baada ya hatua hiyo kumalizika. Tupate taarifa kamili.
Kitendawili cha mgombea yupi anafaa kuongoza kundi fulani mara nyingi huwa ni fumbo, kwani kila mgombea hujinadi kwa sera zake. Lakini hata hivyo, fumbo hilo limekuwa na maumivu makali dhidi ya kundi hili la watu wenye ulemavu mara baada ya wahusika kupata madaraka na kuwasahau. Ujio wa chama kipya cha ACT Wazalendo pengine kikaonekana kuwa ni mkombozi kwa kundi hili ambalo sasa linajinasibu kuwa ni tumaini jipya la wanyonge.
Wanatoa ahadi kwamba watatufanyia moja mbili tatu, na tukiamini kabisa kwamba tutapata maendeleo mazuri, lakini baada ya hapo watu wanapochukua madaraka wanaondoka. Kwa hiyo hali inabaki kurudi pale pale.
Chama cha ACT Wazalendo kinaongozwa na kiongozi mkuu Zitto Kabwe ambaye mama yake mzazi alikuwa ni mtu mwenye ulemavu, hatua ambayo inawapa matumaini ya kupatikana kwa ufumbuzi wa kero zao.
Kwa sababu tulikuwa ni wafuasi wa mamake Zitto Kabwe, yani tulikuwa mamake Zitto Kabwe alikuwa ni mwenyekiti wetu. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuungana na mwanae Zitto Kabwe ili aweze kutusaidia kama walemavu, kwa sababu anajua adha za watu wenye ulemavu.
Pia ni mtu anayejua matatizo ya mtu mwenye ulemavu, kwa sababu yeye jinsi alivyolelewa, mazingira mpaka ya kusoma alipofikia, mama yake alikuwa mlemavu. Hivyo namuunga mkono zaidi, kwa sababu akiwa madarakani nadhani atatukumbuka sisi walemavu, kwa sababu amelelewa mazingira ya mama mwenye ulemavu.
Kauli hizi zinatolewa wakati tayari Zitto Kabwe akiendelea na ziara zake kukitangaza chama hicho mikoani kwa wananchi ili kupata wafuasi wengi zaidi na watu wanaostahili kugombea nafasi mbalimbali, huku kikitoa rai ya kuunganisha nguvu na vyama vingine vya upinzani ili kuiondoa CCM madarakani.
Nimesoma katiba, nimeielewa na mfumo wake ulivyo, pia na fursa ambayo mimi nimeipata katika chama hicho.
Tuna nia moja kuiondoa CCM, lakini tunashangaa wenzetu wanakuja wanatuweka kama sisi wapinzani tena. Sasa tunasema hivi, wananchi watachambua pumba ziko wapi na mchele uko wapi.
Hata hivyo, matumaini haya ya watu wenye ulemavu yameanza kuingia doa kufuatia malalamiko yaliyoanza kujitokeza hivi karibuni kwenye vyombo vya habari ya kubadilisha jina kutoka ACT Tanzania na kuwa ACT Wazalendo, huku baadhi ya wanachama wakibaki njia panda. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.